Katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, mtazamaji, mama mmoja kutoka Kakamega analilia haki kufuatia tukio la kubakwa kwa mwanae ambaye aliaga dunia mwezi Januari mwaka 2020. Elizabeth Musyoka mwenye umri wa miaka 48 anadai mwanae aliyekuwa na umri wa miaka 9 wakati wa tukio hilo alifichua aliyemtendea ukatili huo na hatimaye kufikishwa mahakamani, ila mahakama ikamwachilia baada ya miaka miwili. Elizabeth anasema hata ingawa mwanae aliaga, bado atapigania kuwajibishwa kwa mshukiwa. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Viungani mwa mji wa Kakamega tunafika nyumbani kwa Elizabeth Musyoka mwenye umri wa miaka 48 ambaye ni mama ya watoto watatu, ila mmoja aliaga dunia kupitia mikono ya jamaa mmoja mwalimu katika mojawapo ya shule hapa. Kulingana na Elizabeth, mwanawe Agnes aliaga akiwa na umri wa miaka 9 na akiwa kwenye darasa la 3 baada ya kubakwa na jamaa mmoja anayesemekana kuwa mwalimu.
Walimlepu tarehe nilipata alilepewa ilikuwa tarehe 16. Na jamaa hiyo kitendo alitenda tarehe 15 mwezi wa kwanza 2021. Kutoka hapo Agnes kitu aliniambia mama, kichwa inaniuma. Nikamuuliza na hiyo kichwa ilianza saa ngapi Agnes? Agnes akaniambia kichwa ilianza jana usiku.
Anasema siku hiyo alikuwa kwenye kibanda chake cha kuuza mboga kama kawaida, na aliporejea nyumbani jioni, mwanawe kifungua mimba akamwarifu kuwa aligundua dadake alikuwa ametendewa unyama, ila walihofia kumwarifu asije akawaadhibu. Kama mzazi akampeleka mwanawe hospitalini, na japo gangaganga za daktari zilimpa matumaini, ilibainika malaika wake alikuwa kavunjwa nyeti zake, mbavu na mkono, na kwa bahati mbaya akaaga.
Bila mtoto nilipoteza pakubwa. Kwa sababu naona mtoto kitu ya kwanza alikuwa mtoto mdogo. Kitu ya kwanza elimu yake alikosa. Kitu ya pili maisha yake ndio hiyo alikosa. Kitu ya tatu ndio hiyo aliniwacha bila kukua ugonjwa ya Mungu. Ndio napikanga mahali nakumbuka nasema hata mtoto wangu angekuwa hata kiwete nilikuwa naishi na yeye. Siku moja ndo ameniletea ndoto akaniambia, mama, penye niko bado sijaenda na ngojana na Peter tukule ugali na yeye. Na yeye ndo ndoto ya kwanza mtoto aliniletea.
Ukurasa mpya wa kusaka haki ukaanza. Anasema mwanzoni ulikuwa wenye matumaini, ila ukaishiwa kuwa telezi. Alikuwa tayari kapiga ripoti kwa polisi na kuelekea mahakamani kumwajibisha mshukiwa kwa jina Peter.
Peter nilimweka ndani tarehe 17 mwezi wa kwanza 2021. Kutoka hapo kesi ilikuwa inaendelea vizuri, tulianzia koti 2. Kesi hapo siwezi kulaumu koti 2. Kesi ilikuwa simati. Peter alikuwa anainua mkono apewe mbondi. Madam mwenye alikuwa na kesi huko mbele anamwambia siwezi kupea mbondi kulingana na kitendo naitenda. Mlalamishi anayekuwa akitibiwa. Kwa niliona kweli hiyo kesi ingeenda nao madam angenimalizia kesi yangu tu vizuri. Tukatoka koti 2. Kesi ilipelekwa koti 5. Kutoka hapo koti 5 kesi ilikuwa tu vizuri. Mwaka jana 2022 ndo nilitoa shahidi wa mtoto.
Miaka miwili baadaye, hata hivyo, Peter aliachiliwa huru, hatua anayohisi si haki kwa mwanawe pamoja naye.
Mimi nilikuwa naomba koti mtoto wangu angepata haki yake, justice yake penye amelala angekuwa ameipata, ningethilika. Lakini mtoto ako kwa mchanga, mwenye alifanya kitendo kama hiyo walimtoa nje. Mimi hiyo kitu sijawahi furahia, hata mwenye ako hiyo kesi koti 5, hata penyako alinitendea kama kimunyama, alikataa kunisimama na mimi kama mnyonge kama mimi, aliona sina chochote chenye naweza kuwasaidia. Nilikuwa naomba koti kama ingenisaidia mtoto apate haki yake penye amelala.
Aidha, anadai alilazimika kutorokea mahali salama, kwani watu wasiojulikana walimtumia vitisho aachane na kesi hiyo. Machozi yake anasema yatafutwa tu haki itakapoonekana kufanywa. Alan Ochanda, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, serikali ya